Vile unavyoishi vizuri na watu, kuipa jamii furaha, kuwa mtu wa watu na kumfanya kila mmoja kukufurahia, ndivyo utakavyouachia ulimwengu na dunia kazi ya kukuenzi, kutokukusahau na kuwashika mkono hata wale familia na watu wa karibu yako. Aliyekuwa star wa Bongo Movie nchini Tanzania marehemu Steven Kanumba ni mmoja kati ya vijana aliyeacha historia ambayo ni ngumu kusahaulika vichwani mwa Watanzania wengi ambao walimjua enzi za uhai wake. Hili limetokana na mengi mazuri ambayo alikuwa akiyafanya pamoja na kuwapatia Watanzania wengi furaha, ambayo ni sababu ya chachu kubwa ya kutokumsahau inayopelekea mpaka leo Watanzania kuguswa sana na lolote linalotokea kwenye familia ya kina Steven Kanumba. Muda kidogo hapo nyuma zilitufikia taarifa mbaya na za kusikitisha kwa upande wa familia ya marehemu Steven Kanumba kwa kuondokewa na baba yake mzazi. Taarifa kamili zilizothibitishwa zilidai kuwa baba huyo mzazi wa Kanumba, Charles Kanumba, alifariki dunia tarehe 8 Machi 2020 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Happiness Charles Kanumba, ambaye ni mmoja wa watoto wa marehemu, alielezea kuhusu sababu ya kifo cha mzee huyo pamoja na ratiba kamili ya mazishi ambayo alisema kuwa mwili utaagwa Jumanne na kisha kuzikwa Jumatano. Sababu zilizopelekea kifo cha baba Kanumba, Happy alisema, baba ameanza kuumwa kichwa, tumbo na miguu kwa muda mrefu sana. Alianza kuugua kabla ya Kanumba hajafariki kwa sababu alikuwa anaumwa polepole. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda hali ilizidi kubadilika na kuwa mbaya. Mtazamaji wangu, ilipofika siku ya kuaga mwili wa baba Kanumba Machi 10, wananchi wa Shinyanga walijitokeza kwa wingi kuuaga mwili wa mzee Charles Kanumba ambaye amefariki akiwa na miaka 71. Mwili huo uliagwa kwa ajili ya kusafirishwa kwa maziko katika kijiji cha Nyakaboja, Busega mkoani Simiyu. Zoezi la kuaga mwili huo wa marehemu mzee Charles Kanumba lilifanyika nyumbani kwake katika mtaa wa Magadula, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, huku watu wengi na mbalimbali wakihudhuria. Baadhi ya watu waliohudhuria walikuwa wawakilishi wa Bongo Movie Tanzania ambao walikuwa wakifanya kazi na mwanaye marehemu Steven Kanumba. Ibada ya kuuaga mwili wa marehemu iliongozwa na mchungaji Benjamin Makaranga wa kanisa la AICT Ngokolo. Akisoma historia ya marehemu kwa niaba ya familia, Luben Zakayo ambaye ni ndugu wa karibu wa familia ya marehemu mzee Charles Kanumba alisema marehemu alizaliwa mwaka 1949 huko Busega mkoani Simiyu. Alisema mara baada ya kustaafu kazi serikalini mwaka 2015 ndipo mwaka huo alipoanza kusumbuliwa na maradhi ya goti, nyonga, tumbo pamoja na kibofu cha mkojo hadi umauti ulipomkuta Machi 8 mwaka huu. Mwili wa marehemu utazikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Nyakaboja, Busega mkoani Simiyu. Aliongeza kuwa marehemu ameachwa mjane pamoja na watoto 7, ambapo alifanikiwa kuwa na watoto 9, wa kiume 5 na wa kike 4, lakini wawili wameshatangulia mbele za haki. Kwa upande wake, mchungaji Zabron Mangwehula kutoka kanisa la AICT Ndala aliwataka wananchi kumtumaini Mungu katika enzi za uhai wao ili kujiweka tayari pindi watakapotwaliwa na Bwana. Msiba huu umeonyesha kuwagusa pia watu wengi maarufu ambao waliwahi kufanya kazi na marehemu Steven Kanumba, kwani baadhi yao walituma salamu za pole na rambirambi kwa familia na baadhi waliweza fika na kuungana na familia kuuaga mwili wa marehemu Charles. Sisi tunasema Mungu amuhifadhi sehemu sahihi Baba Charles. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Ines Kasese wa hapa Lyimo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.